Na sio huo uongozi mwingine kama anavyosema. Bila shaka mwelekezi wangu leo ino basi ni Papa Hiran Mugaisi maarufu Baba Stacy, so mgeni kwenye kazino bwana. Kwa hiyo anasema kwamba mkongojo hivi mbona upewa na si mzee, sio kwamba mkongojo ule mwingine, lakini naamini ni wa lugha ya Kiswahili, sio kwa ajili ya kusambaza lugha ya Kiswahili eh?
Naam. Naam.
Na leo bila shaka tutaweza kuzungumzia matayarisho ya wanafunzi mwaka huu.
Naam.
Matayarisho ya Kiswahili mwaka huu. Naam. Matayarisho ya Kiswahili mwaka huu. Labda mwalimu, tukianzia pale pale pa matayarisho ya Kiswahili mwaka huu, wanafunzi wanarejea shuleni tarehe 23, takriban Jumamosi ya Jumatatu ya pili baada ya hiyo ya kesho, sio?
Naam. Naam.
Wanafunzi hawa labda kwa mtazamo wako, je, tuanzie wapi? Najua sote ni walimu. Tuanzie wapi? Wanafunzi wao wamerejea skulini, tuanzie wapi?
Wajua likizo hii imekuwa miezi miwili, na miezi miwili ni kama janga, na kama si janga ni jangwa.
Naam. Bila shaka.
Sasa itakuwa vizuri kwa mwalimu yule mbobevu katika lugha hii aanzie pale kidato cha kwanza, akianzia na vipashio vya lugha. Hasa sana kipashio kidogo ni sauti. Na mara nyingi wanafunzi wanaulizwa sauti ni nini? Unapata kwamba mwanafunzi anafaa kusema kwamba ni mlio unaotokana na mtaguzano wa ala za kutamkia.
Naam, tukianzia pale pale ama tukiendelea ni kwamba utagundua kwamba hao wanafunzi wanaporejea Kiswahili ni kichwa hicho.
Naam.
Jambo la kwanza ni kwamba Kiswahili ni kichwa hicho, sio? Na licha ya kwamba kuna mitaala miwili tofauti, kuna wale wa gredi ya 6 na vile vile wale wa gredi ya kwa maana darasa la 8, kwa sababu mtaala wa 8 4 bado haujakamilika.
Naam. Naam. Naam.
Labda kuna utofauti upi wa Kiswahili kati ya mtaala huu wa 844 na mtaala huu wa CBC maarufu CBC kama wanavyoita wenyewe? Kwa sababu najua Kiswahili hapa hakibadiliki mtazamaji, na haswa kwa wanafunzi. Mwanafunzi aanzie wapi? Upande wa Kiswahili aanze kujifundisha yepi, aanze kujikumbusha yepi?
Kwa ule mwanafunzi ambaye tunasema kwamba ako kwa mtaala ambao ni wa 8 ondoa 4 ondoa 4 ambao hatupati sufuri, mtu anamakinika. Huu mwingine wa mfumo wa umilisi kwa kimombo CBC, si huo silabasi yake inaundwa, lakini ule mwingine mtaala wa 8 ondoa 4 ondoa 4, mtaala tunaufahamu na tunaumanya vizuri. Sasa mwalimu hasa sana nitaongelea shule upili ambao ni mtaala tunatumia wa 8 ondoa 4 ondoa 4.
Bila shaka, naam, naam, naam.
Unapata kwamba mwalimu anafaa kuangalia vigezo vyote pale ambapo ataanzia kwa sauti, angalia aina za maneno, angalia viambishi mpaka kule mwishoni. Yaani vitu vyote vinafaa kuangaliwa. Akishaangalia sauti, angalie silabi. Kwa sababu sauti inaunda silabi, silabi inaunda neno, neno linaunda sentensi.
Naam.
Alafu akishatoka pale utapata kwamba anaingia kidato cha pili. Pale ambapo ataangalia huenda aanze na mofimu, viambishi, na akiendelea na aina za maneno. Wajua katika kidato cha kwanza tunaangalia neno kama nomino. Tunatoa maana na mifano. Lakini tukiingia kidato cha pili utapata kwamba tunatoa maana, aina na mifano katika aina hizo. Sasa itakuwa vizuri kwa mwalimu angalie, agague darasa lake, iwapo hawa watu walienda sherehe ama walienda kudurusu yale ambayo aliyowaambia, na kama walienda sherehe arejelee, ndo aanzie hapo safari.
Bila shaka hapo pa kurejelea, wajua, najua mimi atoki niuliza kwa asilimia kama asilimia 95 ya wanafunzi ama kweli walienda sherehe.
Naam. Naam.
Sidhani, wachache sana walisoma, na kama walisoma walisoma kwa uchache sana. Hapo hapo ni wazi kwamba mwalimu anapokuwa shuleni sasa hivi hawa wanafunzi ama kila mwanafunzi ameingia kwenye ama amejiunga na darasa jipya. Wale wa saba wamejiunga na 8, wale watano wamejiunga na 6. Na imani kwamba kila mwanafunzi ama kila mmoja, huu ni mwaka wa kumiliki darasa jipya, sio?
Naam.
Na mimi vile vile nafikiri ni licha kwamba sote ni walimu, na pia tungewasisitizia walimu wetu kwamba wawapo pale skulini waweze kurejelea kazi za darasa la awali kwa ajili ya kujikumbusha na kwa ajili ya kuwatayarisha vile vile wanafunzi kwenye masala mapya, sio?
Naam.
Kwa kuwa kama ulivyosema tu lugha ya Kiswahili haijabadilika hasa kwa mwanafunzi yeyote yule, hata awe CBC, maana licha kwamba ni CBC asilimia fulani ya Kiswahili nafikiri ni hicho hicho tu, kwa sababu kama ni sarufi bado ipo, msamiati ni huo huo tu. Unapoangalia pia mkao au muonekano wa lugha ya Kiswahili inasalia hivyo, machache sana mabadilisho. Kwa hivyo ni jukumu la mwalimu aweze kuzamia yale ya nyuma kisha kumleta, sio?
Naam.
Na je, labda kwa mchango wako kwa yule mwanafunzi ambaye, kwa sababu na imani sasa hivi kuna mwanafunzi ambaye sehemu ya sarufi ilikuwa ngumu upande wake wa darasa la awali, kwa mfano kama ni kidato cha tatu, labda sarufi ilikuwa ngumu lakini fasihi ikawa nyepesi, labda mwanafunzi huyo tumuelekeza vipi?
Wajua, naambiwa na Waswahili wenzangu kwamba kwenye kezi ya mbuzi hakimu akiwa fisi, basi mbuzi hana haki.
Basi mbuzi ana haki. Ana haki.
Sasa ni sawia na yule mwanafunzi, hakuna kubagua. Kwa Kiswahili mara nyingi unapata kwamba tuna karatasi tatu. Kuna karatasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa iwapo huyu mwanafunzi anapendelea fasihi na fasihi ni karatasi ya tatu, na sisi kwangu mimi naona kwamba karatasi ya pili ambayo ni sarufi ndo msingi wa lugha. Wewe kusema kwamba unaifahamu lugha ama unaimanya lugha hii ya Kiswahili, lazima uwe unafahamu sarufi. Huwezi kuwa mara, kwa sababu ukiangalia fasihi andishi inabadilishwa. Mimi wakati wangu huenda nilikifanya Kifo Kisimani, wewe huenda ukafanya masuala mengine, amezidi huenda.
Hicho.
Hao siku hizi wanafanya kidagaa, wengine wamefanya Chozi la Heri, hao wengine watafanya sasa Nguu za Jadi, Bembea ya Maisha na masuala kama hayo. Sasa unapata kwamba kuna mabadiliko. Sasa huyu mtu atakuwa kama kiokote. Kiokote ni mtu ambaye hana chochote. Lakini ni vema mwanafunzi akijiburukusha na mambo ya sarufi, haswa sana karatasi ya pili. Hakuna ubaguzi katika swala la elimu, hakuna ubaguzi.
Naam. Bila shaka. Na vile vile mwalimu ananikumbusha kwa sababu tunapoangalia lugha ya Kiswahili kwa mwanafunzi ni sawa na yule mjenzi wa nyumba yule.
Naam. Naam. Naam.
Unapoijenga nyumba yako, hata unapotumia kwa mfano matofali, sio matofali peke yake, kwa sababu kuna saruji pale, kuna mchanga, kwa hiyo kuna ule mchango wa vifaa hivi ndio itwe nyumba, sio?
Naam. Hata kuna maji. Naam.
Kwa hivyo kwa wale wanafunzi pia utagundua kwamba endapo mwanafunzi atapendelea sehemu fulani, pia itakuwa hatari, kwa sababu Kiswahili mwisho wa siku alama atakazozipata pia na sehemu zizo hizo ambazo hajamakinika.
Naam.
Sisemi kumakinika ni ile hajapenda sehemu hizo, basi huenda hatari ikatokea. Labda mwanafunzi huyu wosia gani hasa tumpe wosia gani? Kwa sababu yeye hapendi msamiati, lakini anapenda nini?
Naam.
Anapenda sarufi sana, au hapendi sarufi na anapenda msamiati. Kumbuka Kiswahili ni kimoja tu.
Naam.
Lugha, insha, yote yatakupa alama moja.
Ni moja. Sasa kwangu mimi ushauri ambao namrai yule mwanafunzi ni kwamba katika shule zetu za upili unapata kwamba walimu wapo wengi, haswa sana katika idara kama ya Kiswahili, idara ya lugha, kuna Kiingereza na Kiswahili.
Bila shaka.
Lakini katika somo la Kiswahili unapata kwamba kuna walimu kama wanne. Iwapo wa darasa lako hamlandani, yani hampatani sawia, hamuoani, lakini si ile ingine kuoana, ile ya kupatana tu, kuelewana.
Hamuoani. Naam.
Na utapata kwamba ni vema atafute mwalimu mwingine ambaye atakuwa na mchango. Unajua kuna mbinu nyingi, wote tumefuzu, wote tumehitimu, lakini njia ya kuwasilisha swala fulani ni tofauti.
Bila shaka.
Ndio maana mahubiri huenda yakawa tofauti na watu wakawa tofauti.
Sura, kimo na masuala kama hayo.
Bila shaka.
Pia uwasilishaji wa mada katika somo ama kipindi chochote ama lugha ya Kiswahili unapata kwamba inaendana na mtu jinsi anavyo. Ndio maana tunasema kwamba elimu haina kikomo. Huenda huyu alifuzu, huyu mwalimu ambaye ananifunza mimi alifuzu, lakini huwa hajishughulishi na masuala ya makongamano, mijadala kama hii na masuala mengi. Wajua kwamba naambiwa kwamba mchango ni kuchangishana ndipo mambo yakafana.
Bila shaka. Pia kuna huyu mwanafunzi ambaye muhula jana au mwaka jana, tukiangalia toka tunatumia tu Kiswahili kwa mfano, kwamba huyu mwanafunzi kuna ama alikuwa mzembe sana wa kusoma.
Naam.
Unajua huwezi kuyajibu maswali ya Kiswahili pasipo kusoma. Kwa mfano, shule za msingi pana ufahamu, lazima usome na ujibu.
Ndio hivyo.
Shule za upili vivyo hivyo pana ufahamu kwenye sehemu ya lugha pia, kwa sababu ya ufupisho pale, au usomaji wa fasihi, kwa sababu kuna fasihi andishi pale, lazima mwanafunzi asome vitabu.
Naam.
Na kukawa labda na miongoni mwa wanafunzi ambao wamekuwa wazembe sana wa kusoma. Nafikiri kuna wengine wao wameshurutishwa hata na wazazi wao pamoja na labda wale walimu, sio?
Naam.
Sijui maana hiyo hiyo, lakini hapa kwenye dawati labda mwanafunzi huyo tumsisitizie vipi, kwa sababu kuna uwezekano hakuzoa alama A au alama cha kama ana uwezo wa kufikia kutokana na ule uzembe wa kutosoma. Yaani kwa mfano tunapozungumzia fasihi, wajua hivi vitabu lazima uvisome ndio uende kujibu maswali.
Naam. Naam.
Hutajibu maswali pasipo kuvisoma.
Naam.
Wala kwenye chumba cha mtihani hutapewa vile vitabu kuvisoma ndio ujibu moja kwa moja.
Naam.
Huyu mwanafunzi labda tumshauri vipi?
Mara nyingi unapata kwamba hawa wanafunzi hawa wana ukiritimba, na huu ukiritimba unatokana na wao wenyewe. Ni kana kwamba wewe kaka Fred nikuulize kwamba unipe mchoro, yaani nikupe karatasi na kalamu kwamba unichoree mtaa mmoja kule Marekani, ili hali wewe mwenyewe hujaienda Marekani.
Sijui hata.
Sasa hiyo itakuwa kana kwamba ni ndoto ya alinacha. Lakini kwa mwanafunzi ambaye sasa wewe kutoka kwako mpaka kuja hapa kwenye kituo hiki ama kwenye studio hii ama kwenye runinga hii, sasa ukipewa karatasi na mtu yote, na tuchukulie anakuzawidi na milioni 1, aseme kwamba uchore njia kutoka kwako kuja hapa, utashindwa.
Lazima nitasawazisha.
Sasa kwangu mimi nasema kwamba katika uzembe na uvivu, fanaka na mazao yake ni kufeli. Kwa mwanafunzi ambaye anafaa kufaulu katika fasihi andishi, yaani vitabu seti, ni kusoma ajue wahusika, kwamba si mimi nilioandika wale wahusika, lakini mimi mwalimu wa Kiswahili, mimi husoma kitabu kile mpaka nikaelewa mtiririko wa vitushi, nikaelewa ploti, nikaelewa mbinu za uandishi na nikaelewa matukio mengine. Mbona mwanafunzi anaelewa sana nyimbo ambazo huyu bwana mmoja anaitwa Mbosso ama sijui Suju na maswala kama hayo, na mbona wasielewe fasihi? Na hiyo fasihi itakaa kwa miaka kama 4 ama 5 ndio iondolewe. Na huo wimbo unaimba hivyo hivyo, mwanafunzi ukikutana naye kule nyumbani anakuimbia yote kana kwamba alihusika katika kuhariri kazi hiyo.
Bila shaka anachojaribu tu kumaanisha kwa wanafunzi ni kwamba ni vizuri uweze kusoma. Mimi sidhani kama mwanafunzi anaweza akawa na uzembe, ama sijui ule uzembe unatokana na nini au unatokea wapi, kwa sababu wewe umepelekwa pale shuleni kwa ajili ya kusoma. Wewe unataka uiafiki ndoto yako kivipi? Ama mojawapo ya vidato au daraja za kuiafiki ama kuziafiki ndoto zako, basi lazima usome ili upate alama nzuri, basi ndio wafikie nini taaluma zako, sio? Au taaluma yako. Kwa mimi sioni, hasa kwa wanafunzi, sioni sababu ya yeye kuzembea na kutotilia maanani wapi ule usomaji wake, kwa sababu kama ni Kiswahili, yale maswali kama ni shule za msingi kutoka swali la 31 mpaka 50 kuna vifungu viwili vya ufahamu.
Naam.
Mwanafunzi asome, ajibu, asome, ajibu, rahisi tu hivyo. Ona. Kwa hivyo hilo ni kuwasisitizia wanafunzi kwamba ili wewe uweze kupata alama hazitoki mbinguni kama alivyosema mwalimu, zinatoka kwako wewe na Mungu wako, wewe na wasomaji wako.
Naam. Mwenyewe. Naam.
Na mwalimu, kuna hili swala pia kidogo mwaka jana tumelishuhudia miongoni mwa wanafunzi.
Naam.
Mwanafunzi hana mwelekeo mzuri wa kusoma au kuratibu kazi zake? Anataka azoe alama, naam, sawa, lakini hana utaratibu wa kusoma.
Naam.
Je, ratiba ya mwanafunzi labda upande wake inamwafiki ama inamuauni vipi mwanafunzi?
Na mwanafunzi akiwa na ratiba ambayo kidogo ina mwelekeo, atafikia malengo yake. Wajua, kama wewe ulivyo leo asubuhi, ratiba yako ilikuwa inasoma kwamba unakuja kukiendesha kipindi.
Kipindi, naam.
Unanielewa? Sasa mwisho wa siku malengo yako yatakuwa yameafikiwa. Lakini kuna wanafunzi ambao hawana ratiba. Yaani kwa lugha ya kimombo hawana timetable. Na hivyo basi leo anaweza chukua somo la dini akasoma, kesho yake tena kitabu kitakachoonekana juu ni somo la dini. Sasa utapata kwamba mwegemeo wake utakuwa ni somo la dini, lakini ukiratibu mambo yako na uiheshimu ile ratiba, hivyo basi malengo yako yatafikiwa.
Bila shaka.
Ndio hivyo.
Kwa sababu wanasema kwamba rubani pamoja na nahodha hawa madereva wawili hawa hawawezi kuendesha vyombo vyao pasipo kufuata ramani, sio?
Naam. Ndio hivyo.
Kwa mfano kama ni rubani yule dereva wa ndege asipotumia rubani yake sawa sawa, basi huenda akapotea njia, sio?
Naam. Mambo yakaenda mvangi.
Kwa hivyo ni vivyo hivyo pia kwa wanafunzi. Kwako mwanafunzi, unapokuwa pale shuleni hakikisha kwamba unakuwa na utaratibu wako au mpangilio wako wa kusoma au usomaji. Kwa mfano, kama ni Kiswahili unasema leo nitasoma kuhusu fasihi, na kama ni fasihi leo nitasoma riwaya ya Chozi la Heri, sio?
Chozi la Heri. Naam.
Au tamthilia ya Nguu za Jadi au antholojia ya Bembea, sio?
Naam.
Samani,
Pambazuko ya Machweo.
Mapambazuko ya Machweo. Naam, Bembea ni tamthilia. Kwa hivyo chagua ipi usome. Kwa hivyo usiwe nasema leo hii una tamthilia hapa ya Bembea, kisha una antholojia ya Mapambazuko ya Machweo, kisha pia una Nguu za Jadi pale.
Jadi
Kwa hivyo unataka usome vyote na ujibu maswali. Kidogo haiwezekani.
haiwezekani. Naam.
Huko ni kutaka kuwinda kwa kutumia, unataka kuwinda ndege wawili kutumia jiwe moja.
Kwa kutumia.
Wakati mwingine ni vigumu, labda tu kuvitazama kwenye filamu bwana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa mwanafunzi, angaa kuwa na utaratibu wako wa usomaji. Kama leo basi ni hisabati iwe hisabati, kama ni Kiingereza kiwe Kiingereza, kama ni Kiswahili kiwe Kiswahili. Kuna miongoni mwa wanafunzi ambao tukiwa pale shuleni wana mtazamo hasi au mtazamo niseme tu mbaya au hafifu kwa walimu wao.
Hafifu. Potovu.
Kwa mfano akiwa na somo fulani ama akihitaji usaidizi fulani, hataki kumwendea mwalimu Orlando, anataka mwendee mwalimu nani? Mwalimu mwingine ambaye kwa namna moja pia hafundishi lugha ya Kiswahili. Yule hafundishi lugha ya Kiswahili. Kumbuka, hafundishi.
Naam.
Lakini ukimwambia basi umuone yule, hata asipokuwa mwalimu Orlando, mwalimu Kaka hataki, mwalimu Wanyango vile vile, mwalimu Witkins hivyo hivyo. Huyu mwanafunzi tunaweza tukamshauri vipi mwalimu?
Mwanafunzi huyo bila shaka ana imani potovu. Mwanzo wanasema kwamba ukipenda ua boga lipende na ua lake.
Penda na walaki.
Sasa mwanzo aanze na kupenda somo. Ukipata mwanafunzi anatapatapa, hana mlahaka mwema na somo lenyewe mwanzo. Lakini iwapo napenda Kiswahili, mimi nakumbuka nikiwa katika shule ya upili, mwalimu aliyekuwa ananifunza kilimo tukiwa kuniradhi, tukiwa kidato cha pili, hapo ndo sasa tulikuwa tunachagua masomo yetu ambayo yatatupa alama ya kuingia chuo kikuu. Huyo mwalimu alifanya kitu ambacho hakika nitaishi kukumbuka mpaka kifo changu. Wanafunzi tulikuwa tumechagua somo lake na tukafanya mtihani. Tulivyofanya mtihani, alikuja kama amejihami na silaha, akatuwai, akaturarua. Lakini mimi kwa vile nilikuwa na mtazamo kuhusu somo la kilimo kwamba nitafanya hata kama anayesimamia, hata kama mkufunzi ni Simba Marara, mimi nitanyenyekea kama paka aliyenyeshewa. Sasa mwanzo wanafunzi wanakutapatapa na tena wana mtazamo hasi kuhusu masomo fulani. Wewe mwanafunzi, nimesema awali kwamba ni kama mbuzi mwenye makosa.
Hakimu naye ni nani? Fisi. Sasa hana haki. Haki yako ni kwamba mwanafunzi usome pasipo kufanya nini? Kubagua, kuchagua. Lakini ukiwa na mtazamo kwamba oh, Kiswahili hata mamangu huzungumza Kiswahili na hakuelimika, sasa tufanye nini? Ati nyanyangu anazungumza Kiswahili. Na kuna, ningependa kusema hivi, watu wengi wanaonelea Kiswahili kwamba ni lugha yenye hadhi ya chini, lakini Kiswahili mpaka kule Uchina kinafunzwa, Marekani kinafunzwa. Kiswahili kinalisha, kinavisha, kinanywesha. Sisi tupo kwa sababu ya Kiswahili na tunafurahi kwa sababu ni lugha ambayo inapendwa na wengi.
Bila shaka.
Lugha teule, lugha ashrafu, lugha tamu kama halua. Sasa mwanafunzi wewe, nakurai kwamba upende Kiswahili kwa dhati.
Bila shaka mtazamaji, wanasema kwamba lugha vile vile inaweza kukupa mwenzio. Sasa huyu mwalimu Orlando ndamchunguza. Na mwalimu, tukiendelea kusakule pale, kwa sababu nimeuliza swali hilo kimakusudi, utamkuta mwanafunzi kwamba ana mtazamo mbana walimu wake wa lugha ya Kiswahili, labda shule na walimu watano wa lugha ya Kiswahili, alafu kuna mwalimu mwingine ambaye hafundishi lugha ya Kiswahili, japo anafundisha labda tuseme lugha ya Kiingereza ama lugha nyingine.
Naam. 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 Naam.
Unamwona mwanafunzi anampelekea kazi ya Kiswahili kule, na labda yule mwanafunzi ama yule mwalimu hajafundisha lugha ya Kiswahili kwa muda ama haielewi, lakini labda tu kwa kutaka sijajua ni wanafunzi huwa na sababu gani, lakini kama ulivyosema tu kule kisasi ambacho labda mwalimu alimzaba kofi kidogo, alimtia mijeledi miwili mitatu, kwa hiyo akaona ni hatari kwa mwanafunzi. Ni hatari kwa sababu mwanafunzi au mwalimu anapokuadhibu ama anapokuelekeza, sio kwamba anakuchukia, ni kwamba anakutakia mema.
Naam. Mema aushini mwako.
Mwalimu bila shaka mwalimu anapokuelekeza basi anataka kuelekeze ama kuelekezee mema, sio?
Naam.
Wanasema kwamba rafiki mzuri basi ndio vile tena, lazima akuelekeze ama akutaarifu ukweli uliopo. Kwa hiyo ni hatari wewe.
Ukweli uliopo.
Kwa mfano mimi huambia wanafunzi wangu wazi wazi kwamba wewe ukiniletea mimi kazi ya Kiingereza tutacheka tu, tunafanya utani, kwa sababu mimi Kiingereza kidogo sikielewi, kwa sababu nilifundishwa zamani nilipokuwa chuoni pale. Kwa hiyo saa hizi miaka kama miaka 10 nikiwa kwenye kiwanda cha ufundishaji, zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo naona kwamba ni vigumu sasa, sababu vitu vimebadilika. Mwanafunzi atakwambia onomatopea ni nini katika lugha ya flambastic sijui ndo nini. Lakini akija kwenye lugha ya Kiswahili kidogo nimefanya tafiti nitaelewa. Kwa hivyo bila shaka makongamano tumefanya, mabadiliko yamekuwepo na yajua kila leo chochote kinachokuja na kielewa.
Uchunguzi, makongamano, mashirikiano, mijadala.
Kwa hiyo ni vizuri pia mwalimu au mwanafunzi aweze kumwelekeza ama kujielekeza kwenye mwalimu stahiki. Pia kwa upande wa walimu wawapo pale skulini, usijitwike tu kwamba mimi nafundisha somo la jiografia ama niliwahi kufundisha somo la jiografia labda yapata kama miaka 5, alafu namwambia mimi miaka 5 nimefunza jiografia. Kwa hiyo kidogo tukienda hivyo, mwisho wa siku huyu huyu mtoto tutamnyima kitu fulani, kwa sababu hivi vitu hubadilika. Kuna hawa wazazi ambao mwalimu utamkuta anasema mimi hata mwanangu upande wa lugha ya Kiswahili mwenyewe nilipata alama ya da. Kama wanavyosema. Wengine wanasema Daudi msalaba, wengine wanasema Daudi ondoa.
Ondoa.
Kuna matamshi mengi tu yanatumika pale.
Daudi mwenyewe tu.
Bila shaka unamkuta mzazi anasema ama anatamka hayo mbele ya mtoto wake, ni athari gani anayompa mwanao? Kwamba mimi nilianguka Kiswahili, lakini hata mwanangu anapoanguka Kiswahili anapita hisabati, si shida, kwa sababu hata babake naye alifeli. Ukumbuke ni mbele ya mwanao, athari ipi?
Kwa kifupi, unachokipanda kina mazao. Na ni vema wazazi wapande kitu kizuri ndo mazao yawe mazuri. Kwa sababu mimi niliwahi kutizama wazazi wawili katika mawanda haya. Kuna mzazi ule Marekani, mtoto wake alifanya uamuzi kimbilio wa kuoleka. Kidogo ndoa ikamsumbua, akaregea. Walimkumbatia wakasema, mwanangu, tungekukanya wakati ule ungeelewa, lakini ni vyema umerudi, umejirudi. Lakini wazazi wetu, ukifanya uamuzi kimbilio, atakwambia ulivyoenda na kibuyu mtoni miaka 10 iliyopita, maji na yasubiri mpaka kwa sasa. Sasa ni vyema wazazi wetu watulee, watuelewe. Ni vizuri watuwekee mambo bayana. Kukiwa na jambo watueleze, mwanangu, Hata wasituambie, ndio maana sisi shuleni walimu hutatupata sisi tunaambia wanafunzi kwamba tulifeli somo fulani. Huwa tunawaambia tulipita masomo yote. Hata kama tulikuwa na upungufu kwa somo fulani, huwa tunawarai kwamba tuliyawahi. Ndio wawe na ule mshawasha, ule mchecheto kwamba yote yawezekana. Lakini wewe mzazi ukianza kumwambia mwanafunzi, alafu wazazi wana imani potovu kwamba huenda nilinunua kitu kwake na sikumalizia hela. Usimsikilize huyo mwalimu. Mwalimu alinipunja, alinihadaa. Tusiweke hayo mambo. Tunaomba kwamba wazazi wetu mwaka huu, mwaka wa kiakademia, mambo yamerudi sawia kama hapo awali. Sasa ni kazi kwetu wazazi na ni kazi kwetu walimu tufunze. Unajua walimu tumekuwa na kazi ngumu. Funga fungua, yani shule imekuwa kama makofi ya nyayo zamani za zama. Lakini sasa hivi tunaenda kuandaa wanafunzi wetu kwa utaratibu ambao unafaa, kwa sababu wana majumba ya kutosha, wana muda wa kupumzika, wana kila kitu. Hata haya makongamano ambayo tumekuwa tukikongamana katika shule kadha wa kadha, kwa kweli Kiswahili kinaenda kuimarika. Na mimi katika aila yangu na ukoo wangu, mimi nimesoma Kiswahili na watu wengi wanapenda jinsi nilivyojitokeza na kusimama kidete kutetea lugha hii. Ashraf.
Bila shaka wanasema kwamba kinywa kina aidha laana, haswa kinywa cha mzazi kina aidha laana au baraka.
Naam. Baraka.
Na wakati mwingine mzazi tunapomsisitizia ama tunapozungumza baadhi ya maneno hasa mbele ya wazazi wetu inakuwa hatari, kwa sababu mbele ya wanafunzi wetu au watoto wetu inakuwa hatari, kwa sababu unaposema kwamba mimi hata hisabati ilinishinda ama sikupita vizuri, inakuwa hatari kwa sababu yule mwanafunzi atakapokuwa darasani, hata mwalimu afundishe kwa kutumia mbinu gani tena atasema mimi hata hesabu hakuna kitu nachokisikia, kwa sababu hata mimi mamangu, unaona.
Naam. Naam.
Kwa pia na yeye atakuwa anatumia mfano huo huo na hatutakuwa tunamsaidia, kwa sababu mwisho wa siku maisha yamebadilika.
Naam.
Maisha aliyoishi wazazi ama walioishi wazazi wetu sasa hivi tunapozungumza ni tofauti na maisha tunayoishi sisi, na vile vile ni maisha ni maisha tofauti sana watakaoishi watoto wetu.
Wenyewe.
Kwa hiyo ni hatari sana kwa wazazi endapo basi mwanafunzi haelewi somo fulani mwalimu.
Naam.
Mimi nakumbuka nina baadhi ya wazazi wazuri, mwanafunzi au mtoto wake asipokielewa sana Kiswahili, haswa vitengo fulani, anamuita mwanawe, anamkitisha chini, kisha anamuuliza tu, anamtahini kwa maswali, hivi mbona Kiswahili kigumu?
Naam.
Mwanawe atamweleza, mama, mimi Kiswahili ni kigumu kwa sababu sielewelewi insha, naomba ukazungumze na, ama hata asipomweleza anamwambia tu mimi insha kidogo ni ngumu, sio? Kwa ni jukumu la mzazi sasa kuchukua hatua hiyo, kwenda kusema na walimu.
Naam.
Mwalimu kaka, mbona mwanangu kweli ana tatizo la insha na si insha zote? Anasema kwamba mwanzo, kutamatisha, kunufaisha, anaelewa mitindo na kila kitu, lakini sasa kupangilia basi kumemkosesha amani, si bure, basi anafeli. Kwa wazazi tukienda mtindo huo, naona mwisho wa siku huyu mtoto atabadilisha mawazo. Na kama ulivyosema pia na vijana kwamba ni vizuri wazazi tuweze kutumia lugha fulani, lugha shawishi, sio kwamba oh, hiki Kiswahili mbona mimi nilikuwa hatari wa fasihi, nilipata A, hata kama hukupata, nilipata A.
Naam. Niliwahi.
Wewe mbona huu mchezo wako, hata kama afanye mchezo huu, mchezo wako huu sasa wa kutosoma, ataona oh, kumbe ninavyosoma sisomi zaidi, nafaa nikaze sana, sio ili niweze kufikia ama kuwafika ama kupitisha hapa niliko. Kwa hiyo pia inakuwa njia mojawapo ya kumshawishi mtoto au mwanafunzi aweze kutia bidii na kufanya zaidi anavyofanya, sio mwalimu?
Naam.
Vile vile utakumbuka mwaka huu natumai kwamba kuna michezo mbalimbali, kuna michezo ya soka au kandanda, kuna mbio, kuna tamasha tofauti tofauti.
Kandanda. Naam.
Na labda msimu jana au mwaka jana samani, kuna mtoto hapa mzazi anamkazia, anamuinjikia, anamkalia mguu akausha, yani anamzuilia ambia wewe Mwaka jana kufanya vizuri, unaona ulipata ba kwa sababu tu ya kucheza soka, upunguze mwaka huu soka, usicheze sana soka. Hivi huyu mzazi tu pamoja na mwanafunzi huyu, kwa sababu ndivyo alivyokuwa akiniuliza hapa. Yupo mtazamaji wetu anaitwa Jeremia Andale. Anasema, kaka, nakumbuka siku moja mamangu akinikazia nafikiri tamasha za muziki anapozungumzia, kwa sababu ameeleza katika lugha ya Kiingereza. Anasema kwamba alimkazia yeye kushiriki kwenye tamasha za muziki kipindi hicho. Anasema kwamba na sasa hivi mimi ni mwalimu wa muziki hapa shuleni. Bwana wape wosia, ndivyo anavyosema mwalimu Jeremia Andale. Je, huyu mzazi huyu na mwanafunzi hao wote tuwashirikishe vipi?
Na kwangu mimi binafsi kama mwalimu wa lugha ya Kiswahili ningependa kwamba kusema iwapo mwanafunzi yote ana talanta, akiongeza kisomo kidogo inalipa. Lakini talanta na hujasoma
Hatari pia.
hatari, kwa sababu tuchukulie kampuni kama hii kampuni ya West Media, tunaelewana vizuri, itanisajili kwamba nyimbo zangu zitakuwa zinachezwa hapa na ninafaa kulipwa, lakini sielewi kwa sababu sikuelimika.
Bila shaka.
Talanta ninayo, maneno nafululiza, vina vinatiririka, mizani ndio hiyo inaingiana, kibwagizo ndo hicho, mkarara wenyewe, kipambio na kiitikio vipo sawa, lakini iwapo sina fahamu. Ndio maana wanasema kwamba mali bila daftari hupotea bila habari.
Hupotea bila kujua.
Sasa kwa huyo mwanafunzi ni vizuri mzazi amuelewe, lakini pia ni vizuri kwa huyo mwanafunzi pia aweke maanani.
Na mwalimu wajua huyu ni mwanafunzi na wewe ni mzazi.
Naam.
Huyu mwanao huyu utamsawazisha vipi ili aende akijua kwamba talanta hii nzuri, lakini bado elimu inahitajika? Kwa sababu kuna mitazamo miwili tofauti, sio kama huo huo ulioleta, kwamba huo huo ulioleta ni kwamba utamwambia wewe mwanafunzi au mwanangu, licha kwamba wewe ni mzuri katika soka, sawa, nenda ukacheze soka, lakini usisahau milango ya nini, ya kusoma, ya somo somo, kwa sababu utapunjwa mbeleni, utapunjwa kama ulivyosema, utapunjwa.
Naam. Naam. Ndio hivyo.
Kwa hiyo lazima usawazishe. Lakini kuna huyu mwingine atamwambia achia mbali, sitaki nikuone, sitaki. Kwanza mwalimu wako wa michezo ni nani? Mwalimu kaka, hebu nipe nambari yake nimkanye sasa hivi. Mwalimu, tafadhali mwanangu anakuja na asihusike tena kwenye michezo. Mwaka jana alikuwa kidato cha 3, anaenda cha 4 na alipata ba. Tafadhali, ba chanya, tafadhali huyu ni mwanafunzi wa A, atupilie mbali soka, la sivyo mwalimu, mimi na wewe. Haya basi.
Kwa njia moja huyo mzazi namuunga mkono, kwa njia nyingine simuungi. Nakumbuka nikiwa shule ya upili nikasoma kitabu kiitwacho Riwaya ya Kidakaa Kimemwozea.
Ni moza.
Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Chwechwe Makweche Horsepower. Alikuwa mchezaji mzuri sana, lakini likatokea ghafla ajali, akapata mguu wake jeraha. Nchi hii tukufu ya Kenya ilimwangalia tu. Sasa wazazi pia wanaangalia watu walio na talanta, tamatisho lao. Mara nyingi wasanii, wakimbiaji na watu wengi ambao wana talanta, ambao wanatumia talanta, mwisho wa siku wamekufa kama inzi, kifo chao cha kutamausha. Nakumbuka bwana mmoja ambaye wakati wa kulikuwa na uviko 19, ugonjwa huu wa virusi vya corona, anatoka magharibi, anaitwa Papa Shirandula. Alivyofariki tuliangalia kwamba amejiendeleza, lakini kumbuka kwamba kuna mwanadada alikuwa Ujaluoni anaitwa Lady Maureen. Tuliangalia naye masuala yake tukaona kwamba hakuna kile alichoachia urithi familia kwake. Sasa mara nyingi wazazi waangalia watu kama hao, ndio maana wakawa na mtazamo hasi kuhusu talanta. Lakini ni vizuri kwamba kwa mwanafunzi au mtoto yule ambaye atakayejielewa kwamba talanta hii inanifaa na nitafanya hivi kuyahifadhi na kuyailinda maisha yangu, itakuwa vema.
Bila shaka itakuwa kwamba pia iwe bora sana kwa mzazi. Labda ningemwelekeza kwamba aweze kusema na mwanawe kwamba naam, licha Ya kuwa kwamba wewe ni mchezaji, wewe mwanzo ni kiranja wa shule, sio? Kwa hivyo itakuwa vizuri pia uweze kuainisha pamoja na masomo yako, usiachie mbali, wala asimwambie atupilie mbali. Wajua, anapomwambia atupilie mbali kidogo atakuwa anamvunja yule mwanafunzi, huenda ama yule mwanao huenda asione umuhimu sana hata wa yeye kuwa shuleni, sababu baadhi yao wapo shuleni kwa sababu ya michezo hii. Kwa hiyo ni vizuri waweze kufanya nini, kusawazisha, sio?
Naam.
Labda mwalimu, naona muda wetu pia nao unasepa. La mwisho tu ni mzazi sasa upande wake. Shule zinafunguliwa, sio?
Naam.
Tarehe 23 Jumatatu ijayo baada ya kesho.
Naam.
Kwa pia pamekuwepo na changamoto miongoni mwa wazazi kwamba ana karo mwanafunzi anapokuwa shuleni kidogo, baada ya siku mbili tatu anarudishwa shule ya nyumbani kidogo, tena anapofika shuleni muda wa wiki moja anarudishwa. Kwa hivyo huyu mwanafunzi mwisho wa siku mwaka mzima unapoisha ni kama miezi 4 shuleni. Je, labda tungewasihi wanafunzi vipi ama wazazi hasa vipi?
Naam, kwangu mimi kama mwalimu ningependa kusema kwamba mzazi afanye maandalizi ya kutosha mapema.
Mapema.
Wamekuja na lugha kwamba mapema ndio best.
The best.
Sasa ni vizuri mzazi atafute hela licha ya kuwa kuna ugumu wa maisha, lakini atafute hela mapema. Pia awe anapitapita shuleni ajuane na mwalimu mkuu. Alafu karo, mara nyingi nimeambiwa kwamba karo si hela. Chochote kile chaweza kuwa karo. Huenda koto ndo mara nyingi huwa hela. Sasa mzazi akifanya hivyo, akiwa na mlahaka mwema na usimamizi wa shule hiyo, mwanafunzi wake atasoma tu. Lakini shule ya upili, kwa kweli wazazi, unapata kwamba mwanao akikosa siku moja, yale ambayo watakuwa wenzake wamefanya, asipokuwa na juhudi kama za mchwa, basi kuwahi ni ngumu.
Itakuwa nadra, sio?
Ndio maana wanasema kwamba ukirauka wenzako wamekesha. Sasa ni vizuri wazazi wakeshe, wasirauke.
Bila shaka kwa mzazi ni vizuri kama alivyosema mwalimu Orlando kwamba wawahi shuleni waweze kuzungumza na walimu, hasa mwalimu mkuu ama yule anayehusika na karo, sio?
Naam.
Kwamba ni sawa sijaafiki 70% kama desturi za shule zinavyosema, lakini nimeafiki 30%. Hii nyingine hata mtoto asishughulike kuja nyumbani, kwa sababu hata akija nyumbani mwisho wa siku ada hiyo yote italipwa, karo hiyo yote italipwa. Kwa hiyo ni vizuri wazazi waweze kujiandaa mapema. Wanasema kwamba maisha japo magumu, lakini kuwa magumu nayo, kwa sababu ugumu wa maisha hutokana na namna unavyowekeza, na tunavyowekeza kwa wanafunzi basi tunarahisisha mbeleni, sio?
Naam.
Mwalimu, labda najua kwamba sehemu ya pili upo kwa ajili ya kuzungumzia fasihi na kadhalika, labda maneno yako ya mwisho.
Naam. Naam. Maneno yangu ya mwisho ni kwamba wanafunzi wanaporejea shuleni wawe na bidii na tena wawe watu ambao wanapenda kusoma, kwa sababu mimi sasa hivi nimesoma vitabu vya hadithi vya Kiswahili, nimesoma vitabu 250 na napania kusoma vitabu kama 5,000 ndo maua yangu yanipate.
Kwa hivyo nakupata
Sasa ni vizuri mwanafunzi awe na bidii katika swala lolote. Kuwa na bidii wakati wa kusoma, ndo uzeeni utakuwa na bidii kulala. Lakini ukiwa na bidii kulala
utakiona bwana.
sijui bidii ingine utatoa wapi. Hayo ndo maneno yangu.
Bila shaka amekuwa mwalimu Wanjala Orlando nani Joel maarufu mwalimu mzalendo kwenye mitandao, sio?
Joel anaitwa kijana mdogo. Naam, naam.
Labda kwa yule anayefungulia runinga yake sasa hivi basi hajakosea. Kimekuwa kipindi cha Dawati la Lugha hapa hapa West TV, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumamosi saa 4 mpaka saa 6. Leo ino basi kikiwa ama kielekezwa na manahodha shupavu wasioogopa mawimbi, Mfalme Kabaka, vile vile Billy Gabriel Palinyang, ambao leo kidogo wamenaswa, lakini tutakuwa naye kwenye sehemu yetu ya pili tukizungumzia kuhusu fasihi.
Andishi, wale wafuatiliaji tu wa vipindi vyetu wanasema kwamba usikose kufuatilia Wasakure mitandaoni, YouTube, Hiran Mugaisi, tafuta West TV, tafuta Kaka Fred, tafuta Mfalme, tafuta Palinyang, wote basi vipindi hivi vipo, fuatilia kwa maana subscribe, hiyo itakuwezesha sana kufuatilia. Hata kama wewe mzazi kidogo Kiswahili ukipendi kipendi, najua miaka imesonga, mpe tu mwanao. Naam, mnunulie bundle ya shilingi 10 tu, mpe mwanao atazame, achukue shajara akiandika kwa manufaa yake, kwa sababu tunafanya kwa manufaa yake. Wale wafuatilizi wa nukuu pale redioni, aise, zidi kufuatilia, zidi kujifundisha. Siku zote basi Waswahili wakasema kwamba wanaokupa maneno machafu au wakikupa maneno machafu yatumie kama rotuba kujinufaisha. Maana siku zote si maneno machafu yanawezesha mtu kumea. Usikose ananikosesha amani Mwalimu Orlando pembeni, kicheko sijui cha nini. Basi usikose kujumuika kwenye sehemu yetu ya pili. Ni mimi mwalimu wako Kaka Fred.